Antonio, pole kwa matokeo ya leo. Umeutazama mchezo na wachezaji wapya ambao wametambulishwa leo. Unazungumzaje wachezaji wapya lakini pia mchezo wa leo?
Kwanza Mwenyezi Mungu huwa kikawaida anashukuriwa kwanza kabla ya jambo lolote, na pia tuwashukuru wadhamini wetu ambao wanatuweka mjini kuanzia SportPesa, Main Club Sponsor, Anta Sport, Taifa Gesi na Chapa GSM ambao na wenyewe ndio namba moja kwenye kutoa uhisani, ufadhili pamoja na udhamini. Kwa hiyo kikubwa tu kwanza niwape kongole za dhati kuanzia Dakota de la Vida Abracadabra ambaye ameanzisha, amechagiza shughuli na sauti yake imekauka kau kau. Niwape kongole pia Hassan Bumbuli ambaye naye alikuwa chini kama afisa habari kuweza kufanya logistics ndogo ndogo, na pia nimpe kongole Haji Sunday Manara swaiba wangu ambaye tumeongeza kwenye nguvu pale ya Fan Engagement Department akiwa kama msemaji yeye na mimi nikiwa afisa mhamasishaji na Hassan Bumbuli akiwa afisa habari. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza trio, yani pembe tatu, triangle ambayo inakwenda kutengeneza mafanikio makubwa kwenye Fan Engagement Department. Lakini pia tuangalie namna ambavyo siku imekwenda. Lengo halikuwa matokeo. Lengo ilikuwa ni tuone pa inyeshe, ukishanyesha utaona panapovuja. Kwa hiyo siku zote ukiwa unataka kujenga lazima kuwe na nia thabiti ya kufanya ule ujenzi. Lakini we Young Africans we are happy, na not only happy but also tumeona ile ambayo inaweza kurekebishika. Tumeona nani akitoka kwetu sisi ni pengo, tumeona nani akipungua kwetu sisi ni shida, tumeona vitu vikitendeka vinaenda kutengeneza himaya nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru pia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kamati nzima ya utendaji ya Young Africans kwa namna ambavyo tumekuwapo tukishirikiana, kwa namna ambavyo wao wakitusimamia sisi secretariat, kuanzia Haji Mfikirwa kaimu katibu mkuu mpaka kwa mwenzangu wengine ambao tuko nao kwenye secretariat. Lakini pia mtumishi mwingine ambaye anajituma, anajitoa na kujitoa mpaka fahamu ili jambo liende, Engineer Hersi Said, pia naye tumpe kongole kwa kazi nzuri aloifanya. We Young Africans hatuna baya, hiyo ndo mpya.
Watu wa mtaani wanasema bwana Antonio Nugaz hajapenda ujio wa Manara kama anachukua nafasi yake.
Mwenye kuweza kuchukua nafasi yangu ni Mwenyezi Mungu tu ambaye kaniumba mimi. Hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yangu kwa sababu kila mmoja ana talanta yake na lengo la kuletwa Haji nalijua, na mpaka Haji kaja, ina maana we have to build a strong department ambayo iko sawa. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuchukua riski ya mtu mwingine, riski iko pale pale. Na hata ukiangalia financial stability ya mtu, uwezo wa mtu, capability ya mtu, working experience ya mtu, mimi nampenda sana Haji. Na kabla ya hapo mama yake aliwahi kunambia kwamba mwanangu nakupenda, kauli nairudia, mwanangu Nugaz nakupenda na inshallah napenda ufanye kazi pamoja wewe na Haji. Kwa hiyo hii inanipa mimi himaya ya kuweza kusukuma kile kilicho bora. Lakini nataka watu wajue mimi na Haji hatujawahi kuwa maadui. Na hata nikikwambia message zetu tokea tuko, yeye yuko Simba mimi niko Yanga, we planned things kwamba bwana let's do this this week ili tusogee, tu push fan engagement, tu push mashabiki, tu push tusogee kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo kwa lile ambalo nalitafakari na kulitazama ni pale kuona ahiba linasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu kile kitu ambacho unapenda upate. Kama mimi napenda kupata fame, na natakiwa mimi nimtakie mtu apate fame. Kama mimi napenda kupata pesa, na namtakia mtu apate pesa. Kama mimi napenda kupata mafanikio, na natakiwa nimwombee mtu afanikiwe. Ndio utu. Haya mengine yanakuja tu kibinadamu, unaweza ukafurahi sana ukakosea, unaweza usifurahi sana pia ukakosea. Kwa hiyo mwingine, kwa sababu mimi ni Mswahili na nakijua Kiswahili, naweza nikatumia neno la Kiswahili mtu akasema nimetukana, kwa sababu mtu anaweza kakwambia, anaweza kakutukana wewe mwana haramu, ikawa ukaliona wewe hilo ni tusi, lakini Mswahili akakwambia wewe una walakin, likawa ni tusi kubwa. Kwa hiyo muda mwingine tunapokosea sisi waungwana wanasema bwana kumradhi kwa hili, lakini mantiki haikuwa hiyo, kwa sababu wengi hupenda kuvumisha vitu, wengi hupenda kufanyisha vitu kwa mantiki zao wao wenyewe, kwa namna zao wao wenyewe, vile ambavyo wanataka wao. Lakini sisi kama Yanga tutafanya kazi vizuri na Haji tutampenda, kwa sababu mimi nampenda, sija kumchukia. Mama yake ni rafiki yangu, mama yake yeye na mimi nilipooa ukweni kwangu ndo alipolelewa Haji, na mimi Haji namjua matandu makoko. Kwa hiyo makando kando hana kwangu mimi, na wala mimi sina makando kando, na Mwenyezi Mungu ataniepushia kuona makando kando.
Antonio, umeuona umati leo lakini mna deni kubwa Antonio. Watu wamejaza uwanja, wanataka ushindi, wanataka makombe.
Umati bwana, kama ingekuwa kampuni ya ulinzi ya kulinda ningeita K4S Security waje wawalinde, wana uwezo wa kulinda.
Lakini kama ni kulindwa kwa mchezo mzuri nitamuita Shabani Juma na first 11 ambayo imeanza. Kama ninalo la kulisema nitamuita Zawadi Mauya aje wahukumu kama alivyohukumu wapinzani wetu tarehe 8. Tuombee dua Yanga Afrika, huu msimu wetu. Huu biidhnillah insha Allah msimu wetu. Kikubwa tu ni kushirikiana, kuwa pamoja na kufanya jambo kwa pamoja. Siku zote linaweza likakufurahisha jambo lakini likawa halina kheri, na linaweza likakuchukiza jambo na likawa lina shari yake ama lina kheri yake. Kwa hiyo ni kiasi cha kupima kipi kilicho bora ili kufanya mafanikio. Wape salamu, waambie sisi wananchi 2021 hatuna baya.
Imeisha hiyo Antonio.
Hatuna baya.